Na ya pili
The second one,
tutasoma Mathayo 3:1 hadi 3.
We are going to read Matthew chapter 3, verse 1 up to 3.
Na ya kumaliza
And the last one,
tutasoma Mhubiri.
We are going to read Ecclesiastes.
Mhubiri 12 mstari wa mwisho.
Ecclesiastes chapter 12, the last verse.
Amen.
Haya, tunaanza.
Let us start with Romans. We are going to start with Romans chapter 6.
Mimi naanza katika Kiswahili na tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Warumi sura 6 mstari wa 23. Inasema hivi: kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Roho, karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
The Bible says this: when people sin, they earn what sin paid, death. But God gives his people a free gift, eternal life in Christ Jesus, Christ our Lord.
Tunakwenda Mathayo 3:1 hadi 3.
Amen.
Matthew 3:1-3.
Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.
Amen.
Matthew chapter 3, verse 1 up to 3. The Bible says, when it was the right time, John the Baptist began telling people a message from God. This was out in the desert area of Judea. John said, change your hearts and live, because God's kingdom is now very near. John is the one Isaiah the prophet was talking about when he said, there is someone shouting in the desert, prepare the way of the Lord, make the road straight for him. Amen.
Amen.
Tunamalizia Ecclesiastes,
We are finished with Ecclesiastes
Mhubiri sura 12 mstari wa 14.
12,
Tunaendelea kusoma katika jina la Yesu Kristo.
14.
Amen.
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa njema au likiwa baya.
The Bible says, now that should learn from everything that is written in this book. The most important thing is a person can do is respect God and obey his commandment, because he knows about everything people do, even the secret thing. He knows about all good and all the bad, and he will judge people for everything they do. Amen.
Amen.
Tunakaa katika jina la Yesu.
We may have a seat.
Amen.
Tunafunga mabibilia zetu.
Okay, we can close our Bibles.
Amen.
Kama kawaida yetu,
As our habit,
hatutasoma tena.
we are not going to read anymore.
Nilisema kama tunataka sema juu ya dhambi,
As I spoken before that we are going to talk about sin.
kama vile asili ya dhambi,
As we know the nature of sin,
dhambi inatenganisha mtu na Mungu.
sin is making apart God, people from God.
Mtu na Mungu wanatengana, kitu kimoja tu chenye kinawatenganisha ni dhambi.
A human being and God, there is only something that is making them apart, is only sin.
Hakuna kiumbe special ambacho Mungu alikiumba na ufundi wote na mapenzi mema na kusema kama hiki kitu kinifanane, hiki kitu kitawale pamoja na mimi, kinisaidie kutawala kama vile mwanadamu.
There is any other creature that God created with all his purpose, all with his energy, and God said that this will be the image as like us, and said that we rule over everything than a human being.
Wewe na mimi
You and I,
tuko miungu midogo midogo.
we are just small gods.
Amena.
Amen.
Tuko miungu midogo.
We are small gods.
Mungu akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu.
And God said, let's make a human being as our image.
Ye peke mara hiyo hakusema kwa neno.
Himself, he didn't spoke out.
Kwa sababu kila kitu alichokiumba hakugusa, alisema kwa kinywa.
Because the rest of what God created, he didn't touch, but he spoke out.
Alisemaka tu kusema kitu fulani viwe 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 na vikawa.
Because God was saying, this must be, this must be, and it happened.
Lakini ilipofika kwa ajili ya kusema Bwana utawala sasa,
But when it came to the time to say to rule,
akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu.
he said, let us make a human being by our own image.
Na hakusema asema mtu sasa we kuwa.
And he didn't speak out to say that human being be. No.
Alishuka ye peke kama Mungu.
God, he descended, he came out himself as God.
Akaumba udongo,
And he puts all the mud together.
udongo pamoja,
The mud,
akaumbaumba, akatia, akakamata forme sawasawa gisa alipenda,
and gave it a shape as he wants.
na akaipulizia pumzi,
And he breathed through him.
na akawa mtu.
And now became a human being.
Yaani wewe na mimi.
It means you and I.
Amena.
Amen.
Mungu alipenda mtu kuliko kila kiumbe,
God loved the human being than all creation.
na ndio maana alimupa na mamlaka.
And that is why just God give them even power.
Hata kama niko sehemu yote,
Even if I'm everywhere,
lakini na wewe chukua nusu ya hii mamlaka.
but you as a human being just take a part of this power.
Wewe utatawala manyama, masamaki, sijui manyoka, sijui kila kitu utakitawala.
That you rule over snake, animals, everything. You rule over them.
Amena.
Amen.
Wakati Adamu na Eva walikuwa wakitawala zile viumbe ndani ya shamba la Eden,
When Adam and Eve was ruling all the creature in the Garden of Eden,
kila kiumbe kikiona Adamu na Eva walikuwa anasema Mungu anakuya.
All creation that was see Adam and Eva passing, they will know that God is coming.
Amena.
Amen.
Wanaogopa, wengine wananyenyekea.
And they were scared, and some they had to be humble.
Na Mungu na mtu hakujua matatizo itakuyaka.
And the human being never knew that the problems will come.
Wapi kulitokea matatizo?
But where the problems came from?
Wakati mwanadamu anaasi mbele za muumba wake.
When the human being made a mistake by sinning before God.
Ni hapo akarompre uhusiano wake na muumba wake Mungu.
And that is the time they cut off their relationship between human being and God.
Haleluya.
Amen.
Ni hapo ilianza kuonekana zambi inaanza zambi.
And is where the sin started.
Yaani tafsiri ya zambi ni kusema nini? Uasi.
What the meaning of sin, it means rebellion.
Unaasi.
You become a rebel.
Na kama unaasi ni kusema kulikuwa amri ambayo we haukutii ukatambuka ile.
It seems that when you become a rebel, it seems that there was a rule, but you didn't obey, but you went over that.
Yaani na kiburi chako
And now with your proudness
na we peke kujiona bora,
and to see yourself that you are good,
kuona kama ule mwenye alisema hakuna vile, mimi nafanya yaliyo yangu.
and see that the one who spoke, that is for him, I have to do my own,
Hapo ndio kuna kuja dhambi.
is where the sin came from.
Haleluya.
Amen.
Nataka sema neno hili.
I'm trying to say this word.
Kila anachofanya mwanadamu duniani
Everything that a human being is doing in this earth
ni kazi ambayo anayoifanya na iko na malipo yake.
is the work that is doing, and it's at its own pay.
Ni kazi iko naifanya,
Is the work that is doing.
na kama unafanya kazi
And if you are working,
lazima utapata mshahara.
you must have your pay.
Amena.
Amen.
Lazima
You must
kupata mshahara.
to get the payments.
Yale ambayo unayafanya yale
What you are doing
ni kazi uko nafanya,
is the job that you are doing.
na kama uko naifanya
And if you are doing that,
lazima ujue kama utapata faida, utapata salere ya ile yenye uko nafanya.
you must know that you must have the benefit, you must have the salary of what you are doing.
Wengine anaikala iko na sengenya watu wengine,
You know, there is other people, they just sit gossiping.
ile kusengenya ile
By gossiping is a job, and you are going to have your pay.
ni kazi uko nafanya na utapata mshahara wako. Ile uchawi yenye uko na roga watoto wa wengine,
You know, you are you've been with other kid, somebody's kid, but remember that you'll be paid for that.
kumbuka unapologa au kufanyia mwenzako binadamu vibaya, uko ni kazi uko nafanya na utapata mshahara.
You remember when you are doing something bad to somebody else, is a job and you're going to pay for. You'll be paid for.
Haleluya.
Amen.
Kila kenye mtu anafanya
Everything that a human being is doing is a job,
ni kazi. Ni kazi uko nafanya.
is a work.
Mama uko nafanya kazi.
Mom, you are doing the work.
Baba uko nafanya kazi.
Father, you are doing the work.
Kijana uko nafanya kazi.
Youth, you are doing the work.
Na kazi ambayo unayoifanya haitaenda bure.
And all the work that you are doing, it will not go by vain.
Iko na mshahara.
It had its own salary.
Utapata baba, utapata.
No, don't worry, you're going to get your pay.
Mama utapata.
Man, you're going to get your pay.
Unasumbua wenzako usiku.
You know, you are struggling other people the whole night.
Wengine wasipate, wewe tu ndio upate.
You know, other people, you don't other people to get, is only you.
We haufurahie baraka ya wengine.
You don't like other people's blessings.
Wengine wakibarikiwa, we unachukia.
When other people, they are blessed, you become jealous.
Ni kazi uko nafanya mama,
It's the work that you are doing, and you are going to be paid for.
utapata mshahara. Utapata mshahara.
You are going to be paid for.
Wengine wako kwenye makazi,
You know, other people, they're at work,
Mungu aliwajalia kuwapatia kueleve.
and God give them the grace to have a position.
Walipewa kuwa promoted.
They have been promoted at work.
Wakapewa ile mamlaka.
They had been that role,
Lakini ile mamlaka inakuwa fimbo ya kusumbua wenye wako chini.
but that power, it became now a stick to beat other people who's under them.
Ni kazi uko nafanya.
Is a work that you are doing,
Utapata mshahara.
and you get your pay.
Siku moja utapata mshahara.
One day you get your pay.
Mungu alikuweka pale mama au baba
You know, God puts on that position you, mom and dad,
juu upate kuwa msaada kwa wenye wako chini.
so that you should be a help to others who are under you.
Lakini kuliko kuwa msaada unakuwa kero.
But instead of being a help to them, now you become a problem to them.
Haleluya.
Amen.
Salary yako unaipata vizuri?
Your salary, you're going to get it very good.
Hapana, salary yako unapata ya kazi unapata vizuri.
Or the salary that you are getting from job is a good salary.
Lakini inakuishia wewe mwenyewe.
But you are just finished your own salary by yourself.
Sasa hii ni yangu na familia yangu.
This is only for me and my family.
We hawezi sikia hitaji la watu wengine.
And you can't even listen to others people's requests.
Ile salary na ile kazi inakufanya so proud.
You know, because of the salary that you are getting and the job that we have, it makes you to be proud.
Mungu iko na kuangalia.
And God is just watching you.
Amena.
Amen.
Mungu iko na kuangalia.
God is watching you.
Na siku atachoka na wewe,
And when God will be tired with you,
atakugeuza.
God will turn you around
Atakutoa pale
from the way you were and will put somebody there too.
na atatia mwingine, kwa sababu haukuonekana utukufu mbele za Mungu.
Because you didn't show glory to God.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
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 Kila unachokifanya
Everything that you are doing
ni kazi
is a work.
na salary utapata.
And you're going to get your salary.
Kumbuka tunatoka kusoma katika Warumi.
Remember, as we are just come finished to read in Romans,
Sikia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
Romans says this: the pay of sin is death.
Wakati utapata mshahara wako,
When you get your salary,
hiyo salary yako itakuelekeza kwenye utaenda.
your salary will take you in the way that you have to follow.
Ile salary itakuonyesha direction yenye inakustahili.
Your salary will direct you to the direction that is for you.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Tufikiri mzuri.
Let us think just a little bit.
Unajua wakati mtu angali na nguvu fulani,
You know, when you feel that you are still strong,
unaonekanaka kabisa ewa hakuna intouchable.
you know, you just see by yourself that you are untouchable.
Na kila mtu uko na muangalia hapa.
And everybody just look at on your hill.
Hakuna mtu atacheka na we, utacheka na mtu.
No, you are not going to laugh with anybody.
Lakini wakati utatoka kwa ile position,
But when You will be moved from that position.
Wakati Mungu atakuchange,
When God will change you,
Mm.
utatafuta watu,
you are going to now look for people.
Amen.
utatafuta msaada kwa watu.
You are going to look help from people.
Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Usingoje watu wakuye kuona meno yako mpaka wakati unafilisika. No.
Don't wait people to see your teeth now when you are done.
Mm.
No.
No.
Tuwe tofauti kama watoto wa Mungu.
Let us be different as God's kids.
Amen.
Tuwe tofauti na wapagani.
Let us be different to pagans.
Sisi ni wana wa Mungu.
Because we are God's kids.
Sisi ni kanisa la Mungu.
Because we are the church of God.
Sisi ni watoto wa Mungu,
Because we are the kids of God.
wateule wa Mungu.
Because we are the chosen from God.
Tunapasha ishi tofauti ya watu kawaida.
And we must live differently than other people.
Amen.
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 Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Katika Yohana
In John,
tunatoka kusoma,
we are just finished to read.
ilisema habari ya mtu ambaye alikuwa akilalamika nyikani.
He is talking about someone who been shouting in the desert
Anasema tengenezeni njia zenu,
that prepare your way, prepare your life, because he's coming.
tengeneza maisha yako, kwa sababu anakuja.
Amen.
Kwa sababu gani anakuja?
Because of what? Because he's coming.
Jamani, dunia inafika mwisho.
Please, beloved, the world now is at its end.
Jamani, dunia inafika mwisho.
The world is at its end.
Tutengeneze maisha yetu.
Let us prepare our life.
Tengeneza maisha yako.
Prepare your life.
Angalia, mtafute Mungu.
Look what you have to look for.
Tafuta Mungu.
Seek for God first.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tafuta Mungu.
Seek for God.
Ile cheo isikusumbue, isikukoseshe uhusiano wako na Mungu.
The position should not make you proud. And your position should not make you to lose your connection with God.
Pesa unazo isikukoseshe uhusiano wako na Mungu.
The money that you have should not cause you to break up with God.
Hata kama uko mzuri wa sura, wa kimo, isikukoseshe uhusiano wako na Mungu.
Even if you just look that you are beautiful or handsome, that should not break your relation with God.
Kukua kwako Etazini isikukoseshe ufalme wako na uhusiano wako na Mungu.
Being in the USA should not break up your relation with God.
Kwa sababu wengine
Because there is other people,
walikuwa mu maisha ya chini
they've been in the low life,
huko kwetu Afrika,
back home in Africa,
lakini kwa sababu Mungu amewafanya kufika hapa,
but it's because God gave them the chance to be in the US,
iliisha kuwa fimbo ya kukanyaga watu wenye wako Afrika.
and now it's another stick now to stick up those people who remain in Africa,
Amen.
Wataniona sasa.
that they are going now to see me.
Angalia,
Amen.
Look,
angalisho,
be careful.
kuwa hapa
Being here
isikukoseshe uhusiano wako na Mungu.
should not break a relationship between you and God.
Utakalolisema
What you be talking,
iwe na limit.
you must have a limit.
Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Hauyakuwa wa kwanza kuwa Etazini
You are not the first to be in the US, and you are not going to be the last.
na hauyakuwa wa mwisho. Na usishituke yule mwenye uko nachekelea kesho atakuwa hapa,
Amen.
Don't be surprised for this person that you are laughing at.
kesho akuwe hapa,
Tomorrow it may be here, and you can meet.
na mnakutanana sasa, na utamsikia aibu.
And now you will feel shame.
Utakuwa kujikuta wakati mwingine
And sometimes you found yourself,
yeye ana progresse zaidi ya wewe mwenye uko miaka 10 na mbili.
now he's going far more than you have been here for 10 years.
Mimi niko na ujumbe wa kutayarisha kanisa la Mungu,
I have a preach for preparing the church of God.
Amen.
kukutanana na Mungu.
to meet with God.
Haleluya.
Amen.
Nyakati zinakuwa mbaya,
Because the time now is too bad.
tuko mkipindi kigumu
Now we are in a tough time.
ambacho tunajongea kunyakuliwa kwa kanisa.
Now we are close to the wrath of God, of the church.
Kanisa linataka kunyakuliwa,
Because the church soon is going to be going.
bibi harusi wa Mungu anataka kunyakuliwa.
The bride for Christ, they are on the way to be with Christ.
Yaliyosemeka mu Biblia kwamba yatafika ile nyakati, tayari tunaanza ziona.
Everything that is speak out in the Bible that it will arrive at that time, now we can see it.
Juzi juzi hapa Mungu amenionyesha jinsi mwanamke mmoja iko na chana Biblia hapa Boston hapa.
A few days ago, I was see how one woman was just cut out the Bible here in America, in Boston, Massachusetts.
Anakamata Biblia iko na tosha hiyo nani asi.
Just get the Bible, was cutting paper by paper.
Anakata Biblia kabisa, kukata, kuchana, kuchana. Iko na chana Biblia.
He was cutting out the Bible.
Aseme hatutaki kuwa chini ya uongozi wa kitu chochote.
That we don't want to be under rule from anything.
Wakati nilifuatilia vizuri,
And when really I was watching it carefully,
nikaona kama ni kundi, watu wengine wakasema hawa ni kundi la wa Freemason.
and some they said this is a group of Freemason.
Na utaona wengine wanalalamika, wow, wanapiga mikono, wanalalamika, wanafurahi kabisa.
And you see other people, they are so happy for what they are doing, and really they are clapping their hands.
Niliona mama mmoja iko nalia
And I saw one woman was crying
kwa sababu neno la Mungu liko linachanwa hadharani.
because the word of God we've been throwing out.
Jamani, hata Amerika yenye tuko amo hii yenye tunajivunia,
Beloved, even in this America where we are proud for,
kwa macho yenu ninyi wenyewe
by your own eyes,
mnaona kama gisi ilikuwa miaka 2 ya nyuma haiko njoo iko leo.
the way America used to be 2 years ago is not the way.
Vitu vinabadilika,
Things have been changed.
vitu vinabadilika, na gisi itaendelea kesho, kesho yake itakuwa mubaya zaidi.
Things have been changed. And how it will come tomorrow and after tomorrow, it will be too bad.
Shikamana na neno la Mungu,
Please be with the word of God.
shikamana na neno,
Be with the word of God.
tengeneza njia yako,
And prepare your way.
tengeneza njia yako, maana tunafika mwisho,
Prepare your way, because now we are at the end.
tunafika mwisho.
We are at the end.
Kanisa linatanyakuliwa, baba mama, tunafika mwisho.
And the church is about to be lifted up. More than that, we are at the end.
Amena.
Amen.
Wakati mwingine naanza kuangalia hata miradi yenye tuko nayo, ndiyo tufanye miradi, lakini vinaenda kubaki.
Sometimes I just look, even the project that we have, we are doing. Yeah, let us do that. But we are going to leave all the projects back.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Kanisa linatanya.
The church is about to be lifted up.
Kanisa la Mungu, mtengeneze maisha yenu.
The church of God, prepare your way.
Tutengeneze maisha yetu.
Let us prepare our way.
Mwenye kuzini aache uzinifu.
The one who's doing adultery should stop.
Mwenye wizi acha wizi wako.
The one who is stealing should stop doing that.
Msengenyaji acha.
Gossiper, leave it.
Muuaji acha.
Killer, stop it.
Mwingine ni shujaa wa kulewa bangi, pombe na mengine na masigara.
Others, they are so good in drinking. They are good drunkard, they are good smoker, but stop.
Na hii hali yako unasumbua familia.
And your behavior now is trouble the whole family.
And you are happy and you are keep remaining on that.
Lakini acha nikwambie hivi, dunia kwenye inaenda
But let me tell you this. Where the world is going to is going in the bad place.
inaenda pabaya. Kwa macho yako unaona.
Even by your own eyes you can see that.
Sasa unaenda wapi na dunia?
Now, where are you going with this world?
Tengeneza njia yako, tengeneza na Mungu wako, kwa sababu Yesu anakuja.
Prepare your way. Prepare with your God. Because Christ is coming soon.
Tunatoka kusoma katika Mhubiri.
We just finished to read in Ecclesiastes.
Ecclesiastes anasema hivi,
And why he saying
aseme Yesu iko nakuja,
that Christ is coming,
na anakuja hakuji mikono wazi,
and he's not coming empty hand.
anakuja na salaire
He's coming with salary.
ile yenye tuliona mu Warumi,
What we've been seeing in Romans,
anakuja na salaire, iko na envelope mbili,
he's coming with salary. He has two envelopes.
anakuja na envelope mbili, anakuja kutoka mbingu, anakuja na envelope mbili, envelope mbili hii ndio hiyo tunasoma katika Mhubiri 12.
He's coming with two envelopes. He's coming from heaven. He's coming with two envelopes. Those two envelopes, that is where we've been reading into Ecclesiastes.
Mhubiri anasema nini?
What Ecclesiastes says,
Anakuja.
he is coming.
Acha tupasome mzuri. Nani mwenye anapaona pale? Pasome tena mzuri.
He said this. Ecclesiastes 12, the last verses.
Kama kuko mwenye iko na Kifaransa asome.
The Bible is saying this, we are going, he knows about everything people do, even the secret things. He knows about all the good and all the bad. And he will judge people for everything they do.
Anakuja kuhukumu.
He's coming to judge.
Sijui kama kuko mtu iko na Kifaransa pale.
Is anybody have French?
En Ecclésiaste, au chapitre 12, au verset 16. Car Dieu amènera toute œuvre en jugement au sujet de tout ce qui est caché, soit bien, soit mal. Amen.
Anakuja, anakuja, anakuja
He's coming, he's coming, he's coming.
na kila aina ya hukumu.
And he's coming with all kind of judgment.
Njo ile nasema hivi, anakuja na envelope mbili.
That's why I'm saying this. That is coming with two envelopes.
Hizo envelope ni hukumu mbili.
The two envelopes, it means that there is two different judgments.
Hata kuja na mikono mitupu, anakuja na kitu ndani ya mkono.
He will not come in empty hand. He's coming something in his hand.
Sasa inabidi ujue utapata envelope namna gani.
And now you have to know what kind of envelope are you going to get.
Aseme anakuja na hukumu.
That he's coming with judgment.
Mkiingereza wanasema kama anajua kila kitu. Ndio vile
Yeah, in English said that he knows everything.
anakuja na kila kitu, hakuna chenye kitamuficha.
He's coming with everything, and there is nothing that will be hidden to him.
Hakuna chenye kitamuficha. Mwanadamu hawezi kumficha kitu.
Human being doesn't have anything to hide from him.
Ile makundi makundi mnafanya juu ya kufanya kuinukia watu wengine,
You know, those group that you are forming to be against other people.
iko na kuona
He's just see that.
na anakuja na wewe utapata yako.
And he's coming. And you are going to get your envelope.
Amen.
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 Jamani, leo hakuna kupakalana mafuta.
You know, beloved, this is not time to start polish everybody. No.
Hapa hakuna kupakalana mafuta.
There is no time to polish anybody.
Injili sasa hivi ni ya kukwambia hii ni dhambi tu.
Because now the preaching is to tell you that this is sin.
Jamani, hakuna siku sijui, hakuna siku nitakuyaga hapa progression.
You know, beloved, I don't know. There is no any day that will come Here preaching about progressions.
Ninapasha kukuhubiri kutengeneza maisha yako na Mungu.
Because I have to preach you to prepare your life.
Tengeneza maisha yako na Mungu.
You have to prepare your life with God.
Tengeneza uhusiano wako na Mungu.
We have to prepare your relationship with God.
Mungu anakuja.
Because God is coming.
Anakuja na envelope.
And He's coming with envelope.
Na hakuji kututembelea.
And He's just coming to only to visit us.
No, hakuji kututembelea, hapana.
He's not coming to visit us.
Yeye hakuji kuongea na sisi.
He's not coming to talk with us.
Yeye hakuji kuangalia vile tunaishi.
No, He's not coming to look how we are living.
Yeye hakuji na kusema aseme ya mtoto wangu pole, ni akutie moyo, hakuna.
No, He's not coming to sheriff you.
Yeye hakuji kutuponya, hakuna.
He's not coming to heal us.
Biblia inasema hivi, anakuja na mawingu, anakuja kuhukumu.
The Bible says He is coming in the cloud. He's coming to judge.
Wakati anakuja kuhukumu, hukumu yake ni ya haki.
And when he's coming to judge, and his judgment is
Anaweka kila mtu na mstari wake.
his judgment is right, because he's going to put everybody in his right way.
Hakuna kufichana.
There is nothing to hide.
Hakuna.
Nothing.
Anakuja
He's coming to judge.
kujaji vile vyenye weye na mimi tulifanya.
To judge for what you and I, you are doing.
Aseme kila chenye tulifanya hadharani au sirini atajaji.
He said this, everything that we've been doing in secret or publicly, he will going to judge for.
Wengi juu ya nini Biblia inasema hivi?
Why the Bible saying that?
Kwa sababu
Because
wengine mchana wako watakatifu,
others when it's still right, it's day, they are holy.
lakini usiku wanavaa ingine picha.
But at night, they are having another picture.
Haleluya.
Amen.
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 Hata wakati wa usiku
Even at night,
iko na
he just look at you.
kuna vingine tunaisema hadharani au tunaifanya hadharani vinasikilika. Mtu ataweza akakujaji mwenzako akasema, lakini hapa mwenzangu hata tuko najisemesha semesha ulisema.
You know, there is other thing that when we can see clearly, and even people they can judge you say below. Even if really you are trying to defend yourself, but you made a mistake.
Hayo anayaona pia.
Even that, just God just sees.
Lakini kuko vingine vya vichorochoroni.
Because there is other that is in hiding places.
Uko peke yako,
You are by yourself,
unafunga na milango,
and you are closed the doors.
au uwe chini ya kitanda,
Even if you are under the bed,
uwe chini ya meza,
even you are under the table,
iko na kuona.
he just look at you.
Ndio maana anasema hivi,
And that is why saying this, he's coming
anakuja na hukumu kwa kila chenye kilifanyika hadharani wala sirini,
with judgment for everything that has been passed in public or in hiding places.
ataihukumu yote.
God will going to judge all.
Sasa inabidi tuangalie hukumu gani utapewa.
Now we have to look of ourselves. What kind of judgment are we going to get?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Upande gani utakuwa?
What side are you going to be?
Nilishasema kama chochote che tuko nacho kisifanye tutengane na uhusiano wetu na Mungu.
As I said before, everything that we possess should not break our relationship with God.
Kama kitu ikikutenga na upendo wa Mungu, basi unapotea.
If there is something that will break your relation, the love with God, you are lost.
Amen.
Jamani,
Beloved,
tuko wanadamu.
we are human beings.
Amen.
Utaweza kuwa ulikosa.
Yes, you can be wrong.
Utaweza kuwa ulifanya hiyo dhambi.
Yes, it may be that you did that sin.
Hayakuwa nyuma.
It's not late.
Ungali na muda wa kutengeneza
You still have time to repent
na kuwa na uhusiano wako mzuri na Mungu.
and be in good relationship with God again.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu parapanda ya Mungu
Because the trumpet of God,
anytime
muda wowote,
italia.
it will going to sound.
Na wenye watakuwa tayari
And all people who will be ready,
ni hao watakwenda.
those people, they are going to lift up with God.
Ni hao ambao Biblia katika Ufunuo inasema walifua mavazi yao katika damu ya mwana kondoo.
Is what the Bible said in Apocalypse, Revelation, those who accept to clean their heart in the blood of Jesus Christ.
Kusukula vitendo vyako katika damu ya mwana kondoo.
To clean your acts in the blood of the Lamb of God.
Kusukula dhambi zako katika damu ya mwana kondoo.
To clean your sin in the blood of the Lamb of God.
Haujachelewa.
It's not late yet.
Ungali na muda wa kutengeneza maisha yako leo.
You still have time to repent for your life.
Leo hii.
Today, don't wait for tomorrow.
Usingoje kesho. Kwa sababu kesho haujui itakayokuja.
Because you don't know what tomorrow will bring.
Amen.
Leo hii Biblia inasema
Today, the Bible is saying,
utakapolisikia neno la Mungu
when you just listen the word of God,
usifanye moyo wako kuwa mgumu.
do not make your heart to be tough.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Jamani, kile kidogo ambacho utapata katika dhambi
Beloved, the little thing that you are going to get in sin,
itakufaidia.
what benefit it will give you?
Unajua shetani kenye anafanyaka,
You know what the devil is doing?
anakuonyesha ile dhambi, anaambelire vizuri, inaonyesha kama kitu kizuri sana,
You know the devil, when he show you the sin, he will try to polish that sin so that you can see that is good.
na anakuonyesha ni faida kubwa,
Amen.
And he will show you that it has a big profit.
na hapana kabisa anakushawishi kwamba usikose kupata hiyo,
And really it will encourage you, no, don't stop, keep going.
lakini hakuonyeshe baada ya ile matokeo yake ni nini.
But he doesn't show you the other side, what will happen after.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Kwa hiyo kila mmoja wetu
That is why all of us
achunguze maisha yake.
just do the introspection for his life.
Wewe peke yako,
Just by yourself.
wewe peke yako ni shahidi wa maisha yako.
Yourself, you are the witness for your life.
Amen.
Dhamiri yako,
Your conscience,
roho yako
your heart or spirit
iko shahidi wa vitu ambavyo unawaza na kutenda jioni ya leo.
is the witness of what you are planning to do this afternoon.
Amen.
Wengine wako wanapanga kwenda kutenda dhambi jioni ya leo.
Because other people, they are planning to go and commit sin tonight.
Wako na rendezvous tayari.
They have already their appointments.
Na hiyo appointment, mama baba,
And that appointment, mom and dad,
unaiheshimu kabisa, ndio uko naangalia saa.
and you just respect it and you just look at your watch.
Saa inatembea.
It's almost time.
Mbona inakawia?
But it's taking too long.
Unakwenda lakini haujui kama utarudia.
You are going there, but you don't know if you are coming back alive.
Utaweza ukafia huko.
You may go there and die where you are going.
Kabla hakuyafikia hiyo,
Before anything happens,
hiyo roho uikemee hapa.
now chase and rebuke that spirit.
Amena.
Amen.
Mwingine uko na mpango wa kesho,
And other people, they have a program for tomorrow.
mwingine iko na mpango wa kesho yake,
Other people, they have a program after tomorrow.
mpango mwingine iko katika hii wiki yote.
And other program is during the whole week.
Hayatenda ile kitendo kwa sababu ya kizuizi fulani,
He doesn't yet do the action because there is still a roadblock.
lakini ile kale ka kizuizi kakitoka iko huru.
But if that roadblock, it moves out, now is free.
Mungu anakuona
God, he just look at you.
na anakutolea neno jioni ya leo,
And he just bring you the word this afternoon.
anakuonya jioni ya leo,
He just warning you this afternoon.
neno ni lako.
The word is for you.
Anakwambia mimi nakuona,
It just tell you that I'm just watching you.
na mipango yako yote, plani yako yote anaiona.
And all your plan, you just look at it.
Lakini anakwambia utashi wako,
But it's telling you this is your
utashi wako.
okay, is your choice. Thank you.
Amena.
Amen.
Utashi wako ufanye uwe usifanye,
Is your choice to do or to stop.
yenye unaona vizuri fanya,
What you see good, do that.
lakini baada ya hilo kumbuka
But after that, remember
Ecclesiastes 12
Ecclesiastes 12,
verse ya suka.
the last verse.
Ecclesiastes 12
Ecclesiastes 2, chapter 12,
verse ya suka,
the last verse.
anakuja
He's coming.
na hakuji mikono mitupu,
And he's not coming empty hand.
anakuja na decision,
He's coming with decision.
anakuja na hukumu.
He's coming with judgment.
Acha niwaambie,
Let me tell you,
Yesu saa hii
Jesus Christ right now,
iko lawyer wetu,
he's still our attorney.
lakini wakati atakuja,
But when he will come,
hatakuja kama lawyer, atakuja kama judge.
he will not come back anymore as attorney, but he will come as a judge.
Sasa ogopa lawyer mwenye anajua mambo yako, sasa aanze kukuhukumu. Sasa
Now you must be scared for somebody, your lawyer, who was your lawyer, your attorney, but now he changed to be your judge. He knows everything about you.
utamficha nini?
What are you going to hide him?
Haleluya.
Amen.
Saa hii
This time,
Yesu angali lawyer wetu,
Jesus Christ is still our attorney.
notre avocat.
Our attorney.
Iko nasema, ah, no, no, papa, papa, utafatana na huyu, huyu ni mwanadamu, iko na madhaifu huyu, usifatane na huyu, acha kwanza, angali atabadilika.
You know, up to now, Jesus Christ, he's still telling God, oh, no, no, you know, this is a human being. Forgive and forget. You know, it's a human being who is going to change. He still advocates for us.
Angali anatutetea.
He still advocates for us.
Baba Mungu anataka kukamata decision mbaya juu yako, sasa hapana papa, hapana.
You know, when God is trying to make a hard decision, He's advocating to say, oh, Daddy, no, no, Daddy.
Mbona iko sababu vile unatamuonea, nipe kwanza siku mbili tatu juu ya huyu.
Daddy, please, please don't take advantage on him. Just give me even 2 days.
Ni mtafute huyu mtu kwanza.
So that I can look on this person, you're going to change.
Angali atabadilika huyu. Ataacha hii njia.
He will going to live this way.
Tafadhali baba, unisikie kwanza.
Please, God, please, Father, listen to me.
Lakini wakati ye peke yake atakuya sasa.
But now the time when he will come by himself,
Ecclesiastes 12.
Ecclesiastes 12,
Nakwambia ninakuja.
he's saying, I'm coming back.
Na ninakuja sio mikono mitupu.
And I'm not coming back by my empty hand.
Nakuja na hukumu.
I'm coming with judgment.
Jamani, kuomba inaumiza roho.
Beloved.
Bora usingepata kwanza.
Kuomba.
Kuomba to lose.
Beloved, losing something is hard. It should be better. You should not have that.
Amena.
Amen.
Ni bora usingeona kitu chenye uko nacho shida unakipata, kisha mwingine anakuwa kukunyang'anya nayo kwa mamlaka yake.
It's very hard to find that thing that really you want to have or you are struggling to have it. But at the end, somebody come to get it. You know how pain you feel.
Amena.
Amen.
Ni bora basi ile kitu usingekipata basi.
It should be better. You should not have that.
Ingekuwa basi tu tunajua tu basi ni tuko yetu bakosefu. Basi unabakilia vile tu.
Yeah. It should be better to know that really I'm always somebody who's doing wrong.
Sie tuko wakosefu, hatuna hela, tuko maskini.
Oh, I don't have nothing. I'm a poor.
Kuliko leo hii bakutangaze Louis Mashengo anawina 100 millions de dollars.
Than today to proclaim that Louis Mashengo has won 100 million of US dollar.
Kisha banakuambia aseme njoo hizi sheke, njoo hii, lakini uko noir Afrique hatukupi.
But now they are telling you, this is the money. You see the check is written 100 million of US dollar. But the problem is because you are people of color and from Africa, you are not going to get it.
Msikie kitu kama hicho, eske utakipenda? Itakuumiza zaidi. Bora basi mungebakia msingenitangaza basi kama na wina.
Do you think that I'm going to like it? It should be better to stop, don't tell that I won, because maybe that day I may come and may go crazy, right?
Bora usingenitangaza kama niliwina basi.
It should be better. Okay, don't even proclaim that I won.
Mubakiane navyo basi.
Yeah, just stay with.
Na gisi niko na shida ya mortgage.
And since I have a problem with mortgage,
Naona tayari nishalipa tayari, namaliza shida.
and now I just see that I done everything is good.
Mwingine anakuambia no,
And somebody says, uh-uh.
haupewi, haupewi baba, haupewi.
You are not going to get it. You are not going to get it, nothing.
Wewe uko Afrika.
You are African.
Hii ni juu ya Waamerika.
This is for Americans.
Na dunia nzima balisha kukutangaza, balisha kukujua.
And the whole world knows about you. You are a millionaire.
Sasa mwingine akuye tu kunyumba, felicitation bwana, tupe hata desa bwana.
And somebody is coming home just to congratulate yourself, man. Please, if it just Even if for 200, that only 200.
Nipata two box.
And even two bucks.
Sijui ule mtu utamuonaje ule mtu.
I don't know how you're going to see that person.
Utamuonaje ule mtu vraiment?
How are you going to behave with that person?
Huku balisha kukugonga hama mukichwa, uko noir Afrique mfupi.
You know, the other side, really, they give you a hammer.
Mm.
You know a hammer?
Yeah.
The big one for stones. Uh-huh. They stone already your head because you are African and somebody is coming this another way asking for $20 or 200.
Mm. Mm.
Huyu mtu mwasira yuko nao, kama ujizuii, labda utaweza ukakamata hata kisu umchome kwa ajili ya hasira.
You know, to be honest, if it's not by wisdom, because of the anger, maybe you found that you just tell him.
Mm.
Haleluya.
Amen.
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 Sasa Yesu iko na kuja.
Now, Christ is coming back, and the heaven is still open.
Mbingu ziko wazi. Wanakuambia ufalme wa mbingu njoo huu.
And they are telling you this is the kingdom of God.
Wanakuambia utukufu wa Mungu njoo huu.
They are telling you this is the glory of God.
Wanakuambia uzuri wa mbingu.
They are telling you this is the goodness of heaven.
Mm.
Lakini kakitu kadogo
But because of little things,
kana kupotezea.
they just take you away and you lose everything.
Jamani, tungali na muda.
Beloved, we still have time.
Amen.
Ungali na muda wa kutengeneza.
You still have time to prepare your way.
Tengeneza maisha yako.
Prepare your life.
Ile bisengo ya dakika ngapi isikukoseshe mbingu.
You know, the joy, the happiness for few minutes should not make you to lose the heaven.
Amen.
Pesa kidogo yenye utapata kwa ile bisengo isikupotezee mbingu.
You know, for the little change that you are going to get for your happiness should not make you to lose the heaven.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tungesema mengi
We should talk more,
lakini hatuwezi tukayamaliza.
but we can't finish it yet.
Lakini neno kubwa lenye tutasema leo,
But the big and key, the key word that we are going to solve, or what we are being taught,
neno kubwa ambayo tunaenda kulisema au tunafundishwa leo, mshahara. Kila kazi ambayo tunayoifanya iko na mshahara wake.
the pay or work that we are doing, it has a pay.
Amen.
Hiyo ndio kichwa ya neno.
That is the topic of the word.
Kila ukifanyacho
Everything that you are doing,
iko na malipo.
it has its own pay.
Amen.
Iko na malipo baba.
It has a pay, daddy.
Ufanye vyenye unafanya vyote,
Do whatever you want.
iko na malipo mama.
It has a payment.
We kijana wewe,
Youth,
kila unachokifanya
everything that you are doing has a pay.
iko na malipo na haitapotea bure.
And it is not going to go by words.
Ile envelope ile ndio utajua
You know, that envelope that you'll be able to know
modele gani ya malipo unapata.
what kind of payment did you get.
Kama sisi tuko tunatumia kama kazi na zinaingia direct mu account.
If really we are working and your money is going direct to your bank,
Sasa je, Mungu?
so what about God?
Mm.
Haleluya.
Amen.
Kama wanadamu wako natia automatiquement pay inaingia direct kwa account. Sasa Mungu je?
If really people, they are able to make their pay to go automatically, deposit is automatically to your bank account.
Mm.
What about God?
Mm. Mm.
Lakini Yesu anakuaverti.
But Jesus Christ is warning you
Ase anakuja.
that is coming.
Na anakuja na hukumu.
And he's coming with judgment
Ase kumulipa kila mtu.
Amen.
to pay everybody.
Kila mtu atapewa.
Everybody will be paid.
Mimi mwenye nakuhubiri nitapewa.
The one that I'm preaching here, I'll be paid.
Wewe mwenye unayenisikia utapewa.
The one who's listening to me will be paid.
Lakini acha nikwambie,
Amen.
But let me tell you,
malipo yetu
our pay, it will be different.
itaachana. Kila mmoja
Everybody
Ayua wapi na ile envelope vyenye utakuta ndani na ndio itakuonyesha njia yenye utakwenda.
And as we say, in that envelope, the pay that you found in that will direct you in which way to go.
Hakuna mtu atakusukuma wende kujehanamu, wende kujehanamu.
There is nobody who will push you, go to Gehenna, go to Gehenna. No, nobody.
Salaire yako
But your salary,
itakuelekeza mlango gani utaingia.
it will direct you which door to take.
Kumbuka tulisema envelope ni mbili
Remember, as we said, the envelopes are two,
na milango ni mbili,
and the doors are two.
mlango wa uzima wa milele
There is a door for eternal life,
na mlango wa jehanamu kulia moto wa milele.
and there is a door for the hell where people they be crying.
Envelope yako
Your envelope,
itakupatia na chambre yenye utaenda.
and it will give you access even to the room that you are going.
Amen.
Hallelujah. Amen.
Kabla ya kupata decision mbaya,
Before you get a bad decision,
kabla ya kupata hukumu mbaya
before you get a bad judgment
yenye itaharibisha maisha yako milele,
that will cause your life to be miserable the whole,
tengeneza maisha yako.
prepare, repent for your life.
Amen.
Magumu ya dunia yasikupeperushe.
The struggle that we are passing through should not cause you this problem.
Nilisoma katika Luka 18 mstari wa 8.
I've been reading in Luke 18:14, 18:8.
18, 18, 8. Inasema habari ya kwa Yesu anasema, je, wakati nitakuja duniani, je, nitakuta imani duniani?
He is talking about there is a question that Jesus Christ is asking. Really, when I'm coming back to the earth, should I see that you resist in your faith?
Maisha ndiyo yanapasha kuwa magumu.
Yes, life may be hard.
Maisha hiyo kuwa magumu
And because the life is become too hard,
ndio
and now, Tami,
inatamize Ukristo wetu.
Kiungulu.
Tami, Tami,
Kiungulu.
Kiungulu na Kiingereza.
Tami Ezani, guys, Tami, Tami is a Francais.
Kiungulu Kiswahili.
Guys, server, we call it server.
Seva.
Yes.
Seva.
Server, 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 yes.
Yeah.
The server,
Nasema hivi, maisha kuwa magumu
because of the life being hard,
ndio itatupatia iko na jungua kila umoja maisha yake.
now it's saving everybody's life to know if you are going or you are remaining.
Kajungio, unajua sisi tulizaliwa kwa asili.
You know the serve. You know we've been born in village.
Tunatwanga mihogo,
We have to pump, yeah, right? To pump the cassava.
tunatwanga mihogo, alafu tunatia mkajungio, alafu tunajungua.
And we have to put in the serve. And we have to serve.
Bunga ndio inaenda kule chini.
You know, the good flour have to pass.
Yenye haiko bunga inabakia huko yulu.
And what is not flour should not go through. Have to remain in the serve.
Haleluya. Na ile bunga ile ndio itatusaidia kupata ugali.
And is that flour that will help us to get fufu?
Hivi vingine hivi tutavitupa hivi.
You know, the rest we have to throw away for chicken.
Vile vile na sisi wakati kwetu tunatafuta diama kwetu.
And even when we are looking for diamonds,
Kwetu tunatumika tunatafuta diama.
in my area, we have more diamonds.
Kasai tunatafuta diama.
Yeah, in Kasai.
They have diamond.
Mm.
Na diama tunaitafuta munjia mbili au tatu.
And there is two or three ways the way we are looking for diamond.
Hizo njia zote tatu,
And all those three ways,
lakini kwa kupata diama tunatamize,
but to get the diamond, we have to sell.
tunatamize, tunatamize.
We have to sell. We have to sell.
Kama kitu kiko ndani,
If there is something in,
utaona iko na kuya, iko na kuya, iko na kuya, iko na kuya yulu.
you know, you are going that is coming, is coming, is coming, is coming.
Wakati nakuya inakuwa yulu na ile bweupe wake
You know, when it's coming, when it's now on the top, and how it looks, it's shining.
na maji gisi iko inakuwakiaka kama nuru mumacho.
Even the water, the way it looks, you know, it just shining to you as a star.
Mm.
Haraka sana mtu anakuwaka nalalamika,
And you go quick and you start screaming, Wah!
unakamata kilicho kizuri
You are getting what is good,
na vibaya unafanya nini?
and what is bad you throw away.
Kajungio kinakuja,
You know, the Savior is coming.
na kajungio ni Yesu.
And the Savior is Jesus Christ.
Mm.
Anasema anakuja,
As he said that he is coming,
kila mmoja na salary yake.
everybody with his own salary, pay.
Yako salary itakuelekeza mlango
Your pay, it will take you to the direction.
juu. Hivi tuko tunajunguliwa.
Because right now we are in the cell.
Nilisema hata maisha yakiwa magumu, je,
Even if life is hard,
usitoke mu mapenzi ya Mungu.
do not leave God is in God's relationship.
Amen.
Baki mu mapenzi ya Mungu,
Remain in God's hand.
baki mu mstari wa Mungu.
Remain in God's way,
Amen.
Hiyo shida ni ya muda kidogo.
because the struggle is for just some time.
Amen.
Baada ya ile matatizo tunakwenda mbinguni.
After the struggle, we are going to God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapenda upotee kalwako,
You need to be lost is for yourself.
Amen.
unapenda kuona Mungu na kuingia katika raha ya milele, uchaguzi ni wako.
You want to see God and go to heaven to enjoy with Him? The choice is yours.
Amen.
Katika Deuteronome panasema hivi, Mungu anasema, tazama nimeweka njia mbili mbele yako.
In Deuteronomy, it saying this. God is saying this. Look, I just put two ways in front of you.
Mm.
Kuna njia ya mauti na njia ya uzima.
There is one a way for death and a way for life.
Mauti ya milele na uzima wa milele.
Eternal death and eternal life.
Chagua.
Mm.
Choose.
Utashi ni wako.
The choice is yours.
Chagua.
Amen.
Choose.
Kama unataka uzima, chagua.
If you are seeking for the eternal life, it's your choice.
Na kama unataka mauti, chagua.
Amen.
If you are seeking for the eternal death, choose.
Lakini shauri Biblia inatupatia pale.
But the Bible is giving us an advice.
Ase ningekushauri
I should advise you
kuchagua uzima.
to choose the eternal life.
Amen.
Amina.
Amen.
Kila kitu kizuri kina gharama.
Because every good thing is too expensive.
Amen.
Kila kitu kizuri kina gharama.
Every too good thing is too expensive.
Hauwezi kupenda kuingia mbingu ukose kuvumilia ma challenges.
You know, you can't will to go to heaven, but you fail to the challenge.
Shimikwa kama mzizi ndani ya udongo na upambane nayo mpaka ushinde.
You remain as a root in the soil and make sure that you are overcome all the challenges.
Mm. Mm.
Majaribu hayana budi kuwa,
Because the Bible said that scandals could not stop to come to us.
lakini Mungu atafanya mlango wa kutokea ili upate kustahimili.
But God will make a way To come for so that you can be a winner.
Wewe simama na Mungu,
You just stand up with God.
kwa sababu Yesu anakuja na ujira,
Because Jesus Christ is coming with his reward.
anakuja anakuja na salary,
Because he's coming with his pay.
anakuja kuhukumu.
He's coming to judge.
Utakuwa wapi?
Where side are you going to be?
Amena, amena.
Amen. Amen.
Kila kazi unayoifanya
Every work that you are doing, it has its own pay.
iko na salary yake, utajijua.
You are going to know yourself.
Kama unapenda kutengeneza maisha yako,
If you wanna will to prepare your life, you need to repent for your life.
unataka kutubu utengeneze, tafuta watumishi wa Mungu,
You can look for the servant of God.
utafute watumishi wa Mungu, utengeneze maisha yako kikamilifu,
Look for the servant of God, and you can prepare your life truthfully.
na watakuombea msamaha mbele za Mungu, na utakuwa na uhusiano kamili na Mungu,
And they are going to pray for you. And you are going to have a good relationship with God.
kwa sababu saa yoyote kanisa linanyakuliwa.
Because anytime the church will going back.
Anakuja baba na mama, anakuja.
He is coming, Dad and Mom, he's coming.
Jioni ya leo Mungu alipenda tuzungumze maneno
This afternoon, God just wants us to discuss about this word.
ya, acha nikuombee.
Let me pray for you.
Mungu Baba yetu, nakushukuru ulionipa kusema na wana wako,
Heavenly Father, I say thank you. What you gave me to speak with your kids, I did it.
nimesha yasema. Ni wewe Bwana
You are the only God
kufuatilia neno hili
to go after this word
ndani ya roho za wana wako
to all your kids' hearts and to make to change.
na kubadilika. Mungu Baba yetu, tunakushukuru, asante kwa yote, maana neno ni lako, mimi ni wako na hawa ni wako.
Our Father, we say thank you. Thank you for everything. Because the word is yours, I'm yours, and all are yours.
Walinde na yule mwovu
Let them keep them away from the devil,
na wawe washindi
so that they should be conquerors,
kama vile ulivyoshinda.
as you are conqueror.
Umetufanya washindi
Because you made us winners, because you are a winner.
kama vile ulivyoshinda. Mungu nakushukuru.
God, I say thank you.
Fatana na neno lako ili lipate nafasi ndani ya roho
Go after your word so that it should have a place in your people's hearts.
katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
In the name of Jesus Christ, we say amen.
Amen.
Amen.